Mimi binafsi kwa upande wa Simba ninachokiona bado wapo kwenye changamoto ya kutafuta consistency kwenye kile ambacho walikianzisha katika msimu uliopita. Hiko ambacho mimi nakiona. Yaani ukiangalia ni kama muda wote wamekuwa wakianza upya. Unaweza ukaangalia last season walikuwa wameanza kuingiza baadhi ya maingizo na akawa wamezungumza kwamba wanatengeneza timu ya ushindani, lakini within no time msimu unakwisha, wanakwenda kuacha almost nusu ya kikosi cha kwanza cha msimu uliopita. Maana yake ni kwamba ile project ilishafeli. Maana ukisema tengeneza timu unategemea kwamba katika wale 11 unaweza ukapunguza watatu, kuongeza wengine watatu, ukaendeleza kutengeneza mwendelezo. Kwa hiyo ni kwamba bado hawajafikia point ya kuwa stable na kuweza kuenhance project yao, rather than wapo kwenye hatua kujitafuta, yani tunasema nini, wapo kwenye mobilization stage, lakini sio kwenye ile sehemu ya kwanza kwenye kwenda.
Mimi naomba nirudi hapo hapo kwanza. Ni ngumu kidogo kwa shabiki wa kawaida kuelewa kwamba wamefeli kwenye project yao ya msimu uliopita, ndio maana wanaongeza wachezaji wengine wapya wengi, kwa sababu ni Simba ambayo imeingia fainali, wachezaji hawa hawa ambao tunaamini leo hii walikuwa bora, ingawaje wengine wanaondoka, lakini ukisema kwamba walifeli kwenye project yao, mashabiki wa kawaida hawezi kukuelewa. Pengine Simba wamefeli wapi?
Ukiniambia Simba amefeli wapi, swali lako zuri sana. Unaweza ukawa na timu ya kawaida na bado ukapata mafanikio. Kikubwa ni kuweza kuyaweigh mafanikio. Yaani hiyo ndio jambo kubwa. Yaani kuweza kuyaweigh, yaani kuya wave ama mafanikio yako kuyaweigh. Unaona ukiona hata kuya measure, ukiwaangalia hao Simba mimi nitakwambia Simba ya msimu uliopita na ule wa nyuma. Ile Simba ya nyuma mimi kwangu ilikuwa ni bora kuliko ile, lakini utaniambia ile ya nyuma iliweza na pointi 63. Hii imeweza na pointi 78. Ile ya nyuma ilishia tu robo finali wa makundi, sio robo finali. Hii imefika finali. Kwa hiyo kwa factor hiyo ya jumla utanishinda, kwa maana kwamba hawa wamepiga hatua kwa maana ya namba, kwa maana ya quantitative. Lakini ukija kwenye qualitative, kwenye ubora, nitaanza kukuambia sasa, tutaangalia namna timu ambayo imekuwa ikicheza, namna ambayo imekuwa ikipata matokeo. Angalia hata mashabiki wa Simba wameweza nafasi ya pili, wamefika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho ambayo ni hatua kubwa sana, lakini they are not happy.
Kwa nini?
Kwa sababu timu yao yani haishawishi, si unanielewa? Yaani ukiangalia ushawishiki.
Simba
Yaani kuna timu inaweza ikapoteza lakini kwa uko very comfortable, si unanielewa?
nakuelewa.
Yaani aina ya mpira wanaocheza, timu inapata matokeo lakini kwa ukubwa wake most of the time mashabiki inabidi usubirie mpaka dakika 90 ziishe ndio uweze kushangilia. Yaani hauna uhakika kwamba tunashinda au hatushindi. Unaelewa? Sasa mambo yote ukiyachukua, hata kama unachukua ubingwa, lakini kuna kitu unakuona hapa hakipo sawa. Kwa hiyo ukiangalia sio Simba ambayo ilikuwa inashinda, yaani promising, yaani anakufunga kwamba kweli amekufunga. Yaani unakula, iangalie Yanga katika mechi zake 30 imevuna alama ngapi? 82, imefunga magoli 73. Kitu ambacho hiyo ni record hiyo, kwamba kupata magoli mengi kuliko alama ulizokusanya.
Ndio. Ndio.
Lakini katika mechi nyingi ambazo Yanga alikuwa anashinda mpaka inafika half time mechi ishaisha, watu wanaanza kuangalia tu utafunga magoli mangapi? Sio unaelewa? Yaani mechi ishaisha. Kwa hiyo mnaanza kununa kwamba leo tumefunga magoli machache.
Tofauti na Simba. Na pengine sasa kwa hivi tunavyoona trending ya Simba sasa kuingiza maingizo mengi mapya, pengine yanawenda kuboresha kikosi ama ndo anazidi kuharibu, maana labda pengine wangesalia na wachezaji waliokuwa nao awali.
Sio kwamba research kwenda kuharibu, lakini inakwenda kuchelewesha kupata ubora ambao ulikuwa unahitaji. Yaani ukiwa unabomoa kila mwaka unapunguza hatua za kwenda mbele. Maana hao nao waingie. Sawa, wakishaingia nao uanze kuangalia, uanze kukopa na kupata na wale wengine. Sio jambo la leo. Kwa hiyo inawachelewesha kwenye safari yao ya kufikia kule ambako walikuwa wanakuhitaji.
Na tunawaonaje hawa wachezaji sasa wa Simba kwa namna tunavyoangalia, tunavyowajua historia zao, ni wachezaji wazuri ama kuna wengine ni wachezaji tu wa part time, wapo kwa ajili ya kuonyesha viwango, kama wamefeli basi wanaacha?
Wachezaji wazuri wa kawaida. Wachezaji wazuri wa kawaida ambao yani huwezi ukawatarajia wakupatie kitu kikubwa sana, lakini they can fight for the club, lakini hawana ile extraordinary talent ambayo wakati mwingine wanaweza kwenda wakaitumia. Hiyo ndio tofauti iliyopo. Kwa hiyo wachezaji wazuri wa kawaida ambao watakupatia mafanikio ya kati, lakini sio mafanikio ya juu.
Wana uwezo kucompete na Young Africans hii ambayo tunaiona, kwa sababu ndio malengo ya Simba kwa sasa. Unapoizungumzia Simba, watu wanaamini Simba wanastahili sasa ubingwa, kwa sababu umeokosa mara 4 mfululizo.
Timu yoyote ambayo ipo kwenye ligi kuu ina compete na Yanga, iwe ni Fountain Gate, iwe Dodoma Jiji, iwe nani, wote compete. Lakini cha msingi ni quality, ni quality.
Ni quality. Yanga wako far better kwa maana ya quality compare na Simba.
Na pengine kwa kumalizia, tunaionaje Simba hii ambayo sasa ipo kambini huko Misri? Msimu uliomalizika walikuwa kambini Misri, na pengine kambi iliwapa mafanikio, waliingia fainali ya kombe la shirikisho, lakini safari hii nako wakarudi tena kule kule Misri wakaweka kambi. Tunaionaje na hii Simba? Na pia wameshacheza michezo kama miwili nadhani, na wamepata matokeo mazuri kwa maana ya ushindi. Tunaiona hii Simba kwenye michuano mikubwa wakifanya bora zaidi ya msimu uliopita, pengine na michuano mingine kama kombe la FA.
Miaka yote ambayo Yanga anachukua ubingwa mara nne mfululizo, Simba anatoka nje ya nchi, aenda Uturuki, aenda si wapi. Kwenda nje ya nchi kubakia ndani sio sababu. Kikubwa tu ni kufanya maandalizi ya mwanzo wa msimu ambayo yatakuwa na reflect na ubora unaohitaji na kuwa na kikosi kizuri. Unaweza ukaichukua timu pale ukapeleka Brazil, ukapeleka Spain, lakini kama quality yako ni ndogo huwezi kuweza kuachieve. Kwa hiyo sababu ya kwenda Egypt sio sababu ambayo inafanya uweze kufika katika zile hatua bado. Sababu bado alienda Egypt lakini bado hakufanikiwa kuweza kutamba katika ubora wa ndani. Ndio unaona utofauti, Yanga ambaye amechukua makombe yote ya ndani akafanya vizuri kimataifa. Yeye ambaye hajachukua kombe lolote amefika hatua ya finali, lakini pia amefungwa mechi zote tatu za msimu wa mwaka uliopita kuanzia ngao ya jamii na mechi zote mbili za ligi. Ameconcede magoli mengi kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo nafikiri sio sababu, kikubwa ni ubora.
Ni bora. Tuseme sasa kama sio sababu kwenda nje ya nchi, tuseme Simba wanajisumbua pengine kwenda nje ya nchi, ni bora wabaki ndani tu.
Sio jisumbua, ni kutokana na kuwa na maeneo machache na finyu ya kuweza kupata kile ambacho nakihitaji kwenye mwanzo wa msimu. Tuwe wazi kwamba bado nchi yetu haina facility nyingi, haina maeneo mengi ambayo timu inaweza ikaitumia. Yanga wanatamba kwa sababu wana Avic. Avic ni sehemu ambayo of course ina kila kitu kuanzia utulivu, facility ambazo zinawafanya yaani ukiwa Avic sasa tu huko South Africa, huko Morocco, kwa maana ya zile equipment iko na watu Yanga wakijivunia. Kwa hiyo Simba amekosa hilo eneo na hawezi kwenda kutrain Avic. Kwa hiyo ni kwamba tu ni kukosekana kutafuta maeneo ambayo yanaweza kukupatia utulivu na vifaa vya kisasa, ndio wanachokifuata. Ikitokea siku Morogoro tukawa tuna eneo tukawa tunarusha, utaweza kuona timu nyingine zimekuwa zikitoka nje, zile ni tours. Timu kama Manchester United wale wanatoka zile tours za kibiashara, kwenda nje ya nchi ni biashara. Zile ni timu kubwa za worldwide, anakwenda Asia kufanya biashara, wanapata makampuni makubwa ambayo yanawasupport. Kwa hiyo kwenda nje sio tu naenda tu, si kwetu tunakwenda kwa sababu kuna vitu tunavilaki vya msingi. Kocha anakuwa na project yake, ukiangalia na programu yangu yake, ukiangalia mambo mengi anayohitaji hapa hakuna. Kwa utaangalia wapi hapo, ndio South Africa, ndio Morocco, ndio Tunisia, ndio Uturuki na sehemu nyinginezo.
Labda nishikilie hapo hapo, ukisema Young Africans kubaki Avic Town pre-season ni kama vile iko South Africa, ni kama vile iko Misri na baadhi ya sehemu nyingine, hasa kutokana na vifaa ambavyo vipo pale. Wengine wanaweza wakahoji vipi kuhusu hali ya hewa, kwa sababu hizi timu pengine zinaenda huko pia kutokana na mazingira ya hali ya hewa kuwa tulivu na mazingira ya hali ya hewa pia kuwa support, yani support, yani hali ya hewa ina support. Pengine vipi kuhusiana na hali ya hewa Avic Town, unadhani unaweza ukailinganisha na sehemu kama Misri, Ismailia ambako Simba ilipo?
Nafikiri hali ya hewa ni factor, lakini yategemeana nini ambacho unachokitafuta. Kwa sababu factor sio hali ya hewa tu. Kwa vitu vingi vinavyoangaliwa. Huo ni mwanzo wa msimu. Kuna kutengeneza fitness. Sasa uwezi ukasema ukae tu utegemea hali ya hewa alafu mazingira ya fitness hakuna. Ndio unakuta kuna mambo ya gym, kuna mambo ya kuogelea na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hiyo ni factor moja, lakini pia hizi timu hali ya hewa waga ya Afrika sehemu nyingine zinafanana tu. Kuna misimu ya baridi, misimu ya joto. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuweza kuadapt. No, wakati mwingine hali ya hewa mtu anawahi sehemu, alikuwa na mechi tena siku ngapi anawahi kwenda kuadapt. Na uwezi ukawa katika mazingira ambayo perfect. Hata hapa Tanzania, Dar es Salaam hali ya hewa yake tofauti na hali ya hewa ya Mbeya. Kwa hiyo uwezi ukashindwa kutrain sehemu eti ukifuata kwenda Mbeya. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni kutengeneza ubora wa jumla ambao utakufanya uweze kupambana eneo lolote bila kujali hali ya hewa iko vipi, itakacho kwenda kuamua ni ubora ulionao.
Swali la mwisho pengine, yupi ni mchezaji bora kwako ambaye unaona Simba Sports Club angalau katika hao wachezaji waliowasajili, pengine huyu wamebahatisha amepata mchezaji bora zaidi?
Ni Jonathan Sowah. Kwangu ndio miongoni mwa wachezaji ambao Simba nafikiri wafanya usajili mkubwa na mzuri.
Tuzungumzie Simba Sports Club sasa. Tumeona Simba kama vile msimu uliopita hawajasajili kabisa, namna wanavyoshusha vifaa msimu huu mpaka sasa wachezaji wengi kweli kweli tumeona wanaendelea kutambulishwa, na pengine imezua hofu watu wakidhani kwamba kikosi kilichokuwa kinatengenezwa cha msimu uliopita kingesalia kwa asilimia kubwa, lakini kumekuwa na maingizo mengi mapya. Tunaitazamaje Simba? Simba inaonyesha Inahitaji ubingwa wa ligi kuu kwa namna inavyofanya usajili wake hivi sasa, na pengine kuna uwezekano wowote wa kupata ubingwa mbele ya Young Africans hii ambayo inaonekana iko bora?